Jamani jamani, da kukaliki. Sasa nikajaribu nimepata mawazo ya kuondoka kule Dar es Salaam kuja huku Arusha. Kile nikimpigia simu mwenzangu hapatikano.
Mm.
Kile nikimpigia simu Kingwendu simpato.
Ah, mbona Kingwendu yuko hapa?
Unasemi?
Kingwendu kaja yuko hapa.
Wewe.
Kingwendu kaja hapa analia. Eh?
Kama mimi.
Kama wewe, lakini mwenzio kaja hapa kaibiwa begi, kaibiwa pesa, kaibiwa yani kila kitu.
Sasa Kingwendu ndo kanifanya imani gani jamani? Kingwendu ananitoroko mimi kweli jamani? Mbona ingeniambia kuliko kunitoroko?
Nimempeleka mara moja kwa mjomba hapo akapoteza muda kidogo, lakini atakuja.
Ndio maana hata mimi nimepita hapo kati nakuja hapo nikakutana jamaa mmoja Tolu hivi.
Ah, Tolu.
Mzee wa madini Mererani kule.
Okay.
Akaniambia Kingwendu yupo hapa. Sasa mimi nikampuuza nikafikia bana nidanganyo.
Eh. Mbona Kingwendu yuko hapa? Yeah?
Yaani tunapozungumzia hivi Shem, sasa hivi hana simu.
Sikia.
Ameibiwa kila kitu.
Sasa bora cha mimi mwenzio nimekuja nikitoche huko. Afadhali nimekuja nacho. Sasa
Mm.
yaani kwambia ndio Dar es Salaam kulivyo.
Aise, poleni sana. Karibu, lakini sisi tuko hapa na shemeji yako.
Tatizo kubwa tesie tulielewe mimi na mwenzangu tulikati wakiwaelezwa wale lakini mama wamekuwa babe. Yaani lakini mama libomba liko moto.
Ai.
Muone bwana.
Eh.
Mimi yule mama kwanza mara ya kwanza yule mimi mwenzako mimi yule mama wa nyumba kubwa mwenyewe huyu.
Mm.
Sikaniendesha mpaka nikajikuta nimevaa dera mtaani bila kujijua.
Dela?
Nimevaa dera.
Umevaa dela kabisa?
Watu wananiambia bwana wewe umevaaje? Mimi nikumbishe na kumkali. Kwani kuangalia jamani na dera nimechomekea kama shati. Mimi nijui nimevaa singlet bwana kumbe dera.
Ah.
Umeona?
Dela kabisa.
Dera kabisa nikaenda kupata nguo kwingine nikapata. Na huyu mwingine tena huyu Mtungo mwana nyumba ndogo huyu Mtungo alikuwa jina lake anaitwa Mtungo.
Eh eh.
Kanitungua naye hela kwa nauli zangu.
Pata muda kuongea naye.
Ah, yule iwezekano yule nitaongea naye vipi yule?
Ikishindikana mpeleke kwa wazee. Sio wazee wataongea naye mambo yatakaa vizuri, si ndio bwana?
Kabisa.
Wakumpeleka kwa wazee nani?
Si huyo. Eh?
Ah, mimi bwana tena kule nishajamu. Ila tu ninachokiona mimi bwana, mimi napenda sana wenyewe mnakaa vizuri kama nyinyi hivi na mwenzio.
Mm.
Mnafurahi maisha ya mwenyewe unayaoni.
Eh. Mimi nikushauri. Achana na nyumba ndogo.
Kweli kabisa.
Mdogo eh?
Huyo ndo anakupa stress.
Bwana bora nijiarushe huko. Kwanza siku moja nataka unipeleke mbugani. Inedi na mgololo wangu hivi.
Ehe.
Unajua sasa mpaka na balance sasa zile stress zinavyotoka mpaka zingine nimezimisi na zibakishi na mgololo.
Yaani hapa sasa.
Joto hili.
Yaani hapa umefika. Yaani hapo hifadhini sio mbali, ni hapo tu karibu.
Kweli eh? Hebu ni siku mbuku nyingo Manyalo sijui Serengeti, Tarangire.
Manyara, Tarangire, Arusha Paki, yani ziko kibao. Utaenda kucheza na nyani kule, utaenda kucheza na simba, yani utaenda na fly.
Unaona eh? Ile hivi ile inaitwa Mwana Manyara Manyara. Ah, nilifikiri Mwana Manyara.
Manyara National Park. Manyara National Park iko unapeleka pale karibu pale, anakufanya kazi na nini.
Manyara, Manyara Mbugi.
Mm.
Twende hiyo Mwana Manyara hiyo.
Yo, yeah. Mm. Basi haina noma, fresh. Usiogope, umefika sehemu salama, utaenjoy na utakaa fresh.
Tena nataka siku moja unipeleke mbuga ya Manyaro na turubai nini inaitwa lili.
Tenti.
Na tenti lili na mimi tukakaa na Kingwendu miezi mitatu.
Ah. Mlale kule kule.
Sasa